Wanaingia.
Kiswaga mulebona tuleja mbele wana makubo sesisifiyagi tukabejo kubila umoja agoja goncha guru Kiswaga mulebona tuleja mbele amaendeleo tulinikabona.
Kati. Gharama za ujenzi. Hadi sasa gharama zilizotumika ni shilingi 10,220,000. Hiyo ni michango ya jamii. Sambamba na miradi huo, jamii iliishakamilisha miradi ifuatayo. Moja, imekamilisha ujenzi wa nyumba ya mganga mfawidhi Igekemaja. Mbili, imekamilisha ujenzi wa madarasa mawili yenye ofisi moja ambayo ni ya shule ya msingi Igekemaja. Miradi hiyo imekamilika kwa nguvu za jamii tu. Tunaomba serikali ikamilishe ili kupunguza adha.
Tulikuwa tumechelewa. Wenzetu kule kaskazini shule wakati wajenga za tarafa, wao wanajenga za kata. Wakati wajenga za kata, wao wanajenga za kijiji. Sisi ndio maana sasa tunaanza ili kuwanusuru watoto wa shule ambao wanatembea umbali mrefu kwenda Kitumba kuja mahali hapa. Nawapongeza sana. Wewe mwenyekiti, Mheshimiwa diwani na mimi mbunge, sisi ni chombo cha wananchi, chombo cha kuwasikiliza wananchi, chombo cha kubeba na chombo cha kuwasemea wananchi. Nizungumze kidogo tu. Kuna mambo ambayo yamechelewa sana katika kijiji hiki cha Kitumba, kijiji hiki cha Igekemaja pamoja na Kitumba. Umeme huu wa REA ulipaswa ukamilike mwaka 2019. Anza na mkoa wa Arusha. Baada ya kuchelewa, serikali ilimfukuza kazi. Baada ya kumfukuza kazi, alikwenda mahakamani. Alipoenda mahakamani, serikali ikashinda kesi. Serikali ikaamua kutengeneza utaratibu wa kampuni yake tanzu inaitwa Ididiko, kampuni ya TANESCO. Vijiji ambavyo vimechelewa ni hiki Kitumba, kwa maana umewashwa sehemu ndogo, sehemu kubwa haikuwashwa. Kijiji cha Mwahole, Busekwa Mwahole, Kitongo ya Ndagalu, kijiji cha Ilungu pale Bugomba B. Maeneo hayo yamechelewa sana. Siku moja nilipigiwa simu na mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sikia hapo nje kuna kamati ya Igekemaja inafuatilia umeme, hebu nipe picha. Nikamwambia una wataalamu hapo, naomba wasikilize, lakini tayari hatua zimeshachukuliwa na serikali. Huyu nipo ameshaondolewa. Kampuni tanzu ya serikali ya shirika la TANESCO ndiyo itakayochukua viporo hivyo vyote. Kwa hiyo nadhani mkuu wa mkoa aliwasikiliza, na kwa sababu hiyo huyu Ididiko ameambiwa na serikali kukamilisha umeme mwisho mwezi wa 5. Kwa sasa amepeleka watu wake site, wapo wanaendelea kazi, na hapa najua tayari yuko anaendelea na kazi. Ndio maana umeme ulikuwa umechelewa kwa sababu hiyo, si vinginevyo. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, limetajwa jambo hapa na Mheshimiwa Diwani. Nilipokuja kwenye uchaguzi, kwa kweli mimi mwenyewe tulipita hapa barabara likiwa bovu mno, lakini wananchi mkiwa mko tayari kutupa kula, tulipata deni sana, tulipata deni. Nikasema kawia ufike, kama ambavyo umeeleza Mheshimiwa Diwani, Tumetenga fedha nyingi ili litengenezwe kwa kiwango kizuri. Na bahati nzuri mtaalamu wetu tunaye hapa. Niombe msukumeni sasa mkandarasi, kwa sababu ameshamaliza kujenga karavati na karavati zimekauka, barabara sasa lijengwe kwa haraka ili wananchi wasiendelee kupata shida. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanaendelea, bado kuna shida kubwa ya maji katika kata hii, kata ya Bujora, kata ya Bukandwe na kata ya Bujashi. Miaka 5 iliyopita nilikuwa nikishughulikia maji ya Magu mjini, sababu ndipo makao makuu ya wilaya. Mwaka jana tumepata fedha dola milioni 30. Kwa utaratibu hizo ni sawasawa na shilingi bilioni karibu zinagusa kwenye 80 kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Tumeanza na chanzo Butimba. Chanzo cha maji tunachokitegemea ni kule tuka Point. Tumejenga chanzo kizuri Butimba. Kama mna majirani kule, kama mna watu mnaowafahamu, kama mnatembelea kule, nendeni. Hatukuishi hapo. Tumejenga tenki kubwa la chini pale Sawa. Kama mna ndugu zenu wako pale, kama mnatembea, nendeni muulize tenki hili litapeleka wapi maji. Na sasa tumepata kibali cha kusaini na mtaalamu mshauri. Mtaalamu mshauri maana yake nini? Maji hawezi kusema tu kwamba tunapeleka maji, lazima tuwe na detailed design. Kwa hiyo mtaalamu mshauri atasanifu na kufanya design. Tumefanya hivyo, huyu watasaini mwezi huu. Kibali tumepata baada ya wafadhili wetu wa Ufaransa kutupatia fedha. Fedha hizi sio za ndani, ni fedha za nje. Itatangazwa tenda kwa miezi 3, huyu atachukua miezi 6, alafu tenda miezi 3 kwa sababu ni ya kimataifa. Baada ya kupatikana kandarasi, atapewa muda wa mwezi mmoja kujiandaa. Tunatumaini mwezi wa pili wa tatu mradi huu utaanza kujengwa, na tumeshafidia eneo la ujenzi wa tenki pale Bujora. Tutajenga tenki kubwa la lita cubic mita milioni 5, mara 2.5 ya tenki la maji Magu mjini. Kwa nini? Kwa sababu Kisesa na Bujora na Bukandwe na Bujashi ni maeneo ambayo mji unakimbilia huku. Mwanza sasa inapanukia huku, Mwanza inapanukia Bujashi, ni maeneo ambayo tuko na watu wengi sana. Kwa hiyo naomba tuvute subira. Tumevumilia muda mrefu. Hivi visima virefu tunavyochimba hivi haviwezi kutusaidia, na kwa sababu Igekemaja inaendelea kuwa mji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nayo majengo yenu, na jengo pale zahanati limekaa muda mrefu, mna jengo madarasa hapa, mnayo majengo mawili, nayo yamechukua muda mrefu. Tumeiomba serikali maboma yote tulionayo itupatie fedha, yanahitaji fedha nyingi. Tumepata milioni 112 tukagawa tu kwenye madarasa 9. Kata hii tukaipa shule ya Kisesa kwa sababu ina watoto wengi sana, na Kisesa pale kuna shule 3 bado zimejaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaona angalau tumalize matatizo madogo madogo mahala ambapo kuna shida kubwa. Naomba tuvute subira, tumeieleza serikali, ndio maana nimekuja Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa bunge linaendelea, wale ambao mnaweza kusikiliza bunge linaendelea na liko live, lakini nimeacha yote hayo nikasema nikawasikize wananchi.
Mimi napenda posho, lakini nimeona posho si faida sana kuliko wananchi. Nataka napozungumza nazungumza mambo ya kata ya Kisesa na watu wa Igekemaja. Ndio maana nimekuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo nyumba ya mganga hiyo, nadhani mwenyekiti wa kamati ya elimu, afya na maji, Mheshimiwa Diwani, tuanzie hii. Tuanzie hii. Nimekaa muda mrefu sana. Mwenyekiti, naomba tuachie hii, tutaifanyia kazi sisi wenyewe. Wataona tu mabadiliko yanafanyika. Lazima tuwe na kitu angalau hata kimoja wapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu kuna sensa. Sensa ya watu na makazi. Tumeanza na makazi. Mwezi wa 8 huu, miezi hii Ijumaa imezinduliwa sensa kitaifa. Miezi hii kutakuwa na maandalizi ya namna ya kuandaa vifaa na kuelimisha watu. Mwezi wa 8 tutakuwa na sensa mpaka mwezi wa 10. Naomba tujitokeze wananchi wa Igekemaja. Mwaka 2012 hatukuhesabiwa vizuri, tulipotoshwa. Inasemekana Magu tuko watu 400,000. Hata hayati alipotupa kwamba tuwe wilaya, vigezo vilivyokuja tunatakiwa tuwe watu 300,000 kwenye wilaya ambayo tunaiunda. Tumepata shida, madiwani wamepata shida, tumekaa vikao karibu vinne, tarafa wewe ni shahidi. Tukaazima Misungu tuisogeze huku, tukaazima Nyamagana tuisogeze huku, tukaazima Ilemela tuisogeze huku, ili tuwe na sifa hiyo. Tumeshaiachia serikali. Kwa hiyo kimimi ninapotazama, kama tungekuwa tumehesabiwa vizuri, tuko zaidi ya wananchi 600,000. Kwa tulikuwa tuna qualify sisi wenyewe kujitegemea bila kuazima utawala mwingine. Kwa hiyo niombe mwaka huu tujitokeze wote, wala tusipotoshwe.
Na halmashauri na kwingine na kwingine, lakini ilipofika kwako ulipitisha kwa 100%. Hilo tunakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge, na tukaahidi kwamba tukiwa na wewe Mheshimiwa Mbunge, pamoja na miradi mingi sana inayoendelea, lakini lazima tuanze na shule ya Igekemaja sekondari. Na hata hizi fedha alizoziongea mheshimiwa mwenzangu Mheshimiwa Deleli, wewe ulizijua, maana wewe ndio mtafutaji. Mtafutaji namba moja ni Mama Suluhu Hassan, lakini wa pili ni wewe Mheshimiwa Mbunge. Ukitoka wewe naingia huku mimi, na ndio maana amefafanua vizuri Mheshimiwa Deleli. Mimi nikupongeze sana. Sasa hivi hapa tunapoongea tuna milioni 62 za TASAF. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza Mheshimiwa Mbunge tunakushukuru sana. Lakini sambamba na hilo Mheshimiwa Mbunge, umetupa fedha za kujenga mabarabara mawili yanayounganisha Igekemaja. Tunalo barabara inayotoka Jaiko mpaka kuunganisha Ilagaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo barabara linapita Igekemaja, linafika mpaka Igekemaja. Hilo umetupa, linapita Nyanghulukulu mpaka kuja kuunga lami. Hilo barabara umetupa fedha wewe Mheshimiwa Mbunge. Lakini kama si hivyo, Igekemaja ilikuwa na kilio kikubwa sana cha miaka mingi. Barabara hili leo umetoa milioni 100 wewe Mheshimiwa Mbunge. Mungu akubariki sana sana. Kwa hiyo na kwa kweli naongea haya nikijua Mheshimiwa Mbunge unaweza kata 25, sio kitu kidogo, ukatoa miradi kwa mkupuo mitatu yote uliyotupa. Umetupa barabara mbili, lakini umetupa fedha za sekondari. Mungu wa mbinguni akubariki sana.